Idara ya usalama eneo la Pwani imetoa hakikisho la kuendelea kudumisha usalama hususan wakati huu wa likizo ya mwezi wa Agosti. Kamanda wa polisi eneo la Pwani Ali Nuno amesema maafisa wake wamechukua tahadhari kukabiliana na tishio lolote la usalama linalotokana na magenge ya vijana wenye umri mdogo, wakihofia kuongezeka kwa visa vya uhalifu kutokana na kufungwa kwa taasisi za elimu kwa likizo ya muhula wa pili.
So I want to assure the people of Malindi that your cries have reached us and we are equal to the task. Therefore, rest assured that we have had few incidents here and there, and they are going to be addressed. So we are trying now how to follow due diligence in execution of court orders, how we mitigate issue of crime generally, and coming up with strategies to counter the juvenile gangs. Also, last week we had several incidents of drowning, and we have lost quite a good number of our people, several bodies, and that's attributed to the fact that the tides were very high. So I want to caution the people of Mombasa, please follow the advisories given from time to time. Now, when the tides are very high, please don't go to the